Sisi machifu wa mikoa ya Usukuma tumeazimia kwa pamoja kuhamasisha wananchi wetu katika mikoa yetu, katika himaya zetu, kuhakikisha kwamba wajitokeze kwa wingi tarehe 29 mwezi wa 10 katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo, Chifu Hangaya sisi hatuwezi kumwacha kwa sababu yeye ndiyo tuliomsimika sisi na tukampa jina la Chifu Hangaya, na machifu wa Tanzania nzima wakatuunga mkono. Kwa hiyo sisi tuko bega kwa bega na Chifu Hangaya kuhakikisha kwamba tarehe 29 tunahamasisha wananchi wetu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tuko pamoja na Chifu Hangaya. Ndio maana kikao hiki cha watemi wote wa Usukuma tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo moja. La pili, tumeazimia vile vile kwamba katika ziara yake atakapokuja mkoa wa Mwanza na mikoa hii ya Usukuma, sisi machifu tutakuwa bega kwa bega na yeye, tutakuwa bega kwa bega na yeye. Viongozi kwanza hawa wa Umoja wa Machifu wa Usukuma watatembea mikoa yote ya Usukuma wakifuatana na yeye, wakihamasisha watu waje ujitokeze kupiga kura tarehe 29 kumuunga mkono. Na katika mikoa hiyo wanapopita viongozi machifu na viongozi wao wa kila mkoa wanahakikisha kwamba kila anapokuja pale wanawakuta wote machifu wapo, wanamsapoti. Unaona, na kwa Mwanza hapa atakuja tarehe 11, 12. Unaona, tarehe hizo zote machifu tutakuwepo, na siku anafunga kampeni, machifu wote wa kanda hii ya Usukuma tutakuwa Mwanza. Tutakuja hapa Bujora tarehe 27, tarehe 28 tunakuwa pamoja na yeye katika kufunga kampeni yake ya kuomba urais. Kwa hiyo sisi tuko pamoja na Chifu Hangaya.
Naitwa Mtemi Nshoma Haiwa. Nimetokea himaya ya Ukamba wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga. Nimejipanga vizuri kuhamasisha Wakamba wangu ninaowaongoza kama kiongozi wa kimila chifu. Sina wasiwasi na sina shaka. Nimesema kwa kujiamini kwa sababu ndiye chifu wakati tunamtawarisha hapa Mwanza, mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tumeamua kuhamasisha uongozi wa mama ni mzuri. Nikisema ni mzuri kwa sababu gani? Mwenye macho haambiwi tazama. Mama ametuletea huduma za afya, nafikiri sio kwa Kahama, ni Tanzania nzima. Mama ametuletea mabilioni ya pesa, mahospitali, mashule, nyumba za walimu, barabara, ni vitu vingi. Sasa kama tunaona vitu vingi ambavyo mama anafanya vya maendeleo na mabilioni ya pesa anatoa, sasa kwa nini tusihamasishe kwa tunampenda? Kwa hiyo ana maendeleo mazuri, atusaidia. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha kuwa apite tena mitano tena.